WATU WATANO WAFARIKI DUNIA HUKU ZAIDI YA 50 WAKINASWA CHINI YA VIFUSI BAADA YA JENGO KUPOROMOKA NCHINI AFRIKA YA KUSINI. TAARIFA ZINASEMA WATU HAO WATANO WAMETHIBITISHWA KUFARIKI HUKU ZAIDI YA 20 WAKIPOKEA MATIBABU KATIKA HOSPITALI YA KARIBU NA 10 WAKIWA KATIKA HALI MBAYA. CHANZO CHA HABARI KINASEMA WAOKOAJI WAMEWASILIANA NA BAADHI YA WALIOFUKIWA CHINI YA VIFUSI. AWALI WATU 24 WALIONDOLEWA KUTOKA KWENYE VIFUSI NA WENGINE KULAZWA HOSPITALINI KUFUATIA KUPOROMOKA KWA JENGO KATIKA MJI WA GEORGIA NCHINI AFRIKA YA KUSINI SIKU YA JUMATATU. WENGINE ZAIDI YA 50 BADO WAMENASWA CHINI YA VIFUSI VYA ENEO LA UJENZI. VIKUNDI VYA UTAFUTAJI NA UOKOAJI VILIFANYA KAZI USIKU KUCHA ILI KUWATAFUTA WAFANYAKAZI KADHAA WA UJENZI WALIOKUWA WAMEKWAMA KWENYE JENGO HILO. ZAIDI YA WAFANYAKAZI 100 WA DHARURA NA MBWA WA KUNUSA KWA SASA WAKO KATIKA ENEO LA TUKIO WAKITAFUTA MANUSURA CHINI YA VIFUSI NA KWENYE MATOFALI YA ZEGE NA KIUNZI KILICHOCHONGWA. WANAFAMILIA WALIPIGA KAMBI KATIKA JENGO LA MANISPAA ILIYO KARIBU ILI KUSUBIRI HABARI ZA JAMAA ZAO. MAMLAKA YA ENEO HILO ILISEMA WAFANYAKAZI WAPATAO 75 WA UJENZI WALIKUWA KWENYE ENEO LA TUKIO WAKATI JENGO LA GHOROFA TANO LILIPOPOROMOKA. SABABU ZA KUANGUKA KWA JENGO HILO BADO HAZIJAJULIKANA.